Bana, mambo vipi kutoka kwenye chimbo la Stories za Town, update ya wanamziki, lakini pia mambo ambayo yanazidi kujiri na kugonga vichwa vya habari. I got the story for you, na hii ni kuhusiana na Alikiba. Ameona zile back to back hawezi kuzidondosha sasa hivi. Tunasema sasa hivi it's time for him ni Alikiba na Rudeboy, yani mfalme wa Bongo Flava. Star wa Bongo Flava King mwenyewe mfalme wake Alikiba ameendelea kutimiza ahadi yake kwa mashabiki ya bandika bandua ya ngoma mpya bila kuvuta pumzi kama alivyokuwa akifanya kwa miaka mingi. Ni juzi tu Official Kiba katuletea smash hit ya hashtag Ndombolo na ni siku 9 tu zimeweza kupita. Leo katutangazia kopo jingine linaitwa Salute ambalo kamshirikisha star wa Nigeria Rudeboy, I am King Rudy, ambalo litapatikana ukifuata maelekezo kwenye bio yake. Bana we, Alikiba ameamua kuachia kitu pamoja na Rudeboy P Square. Unaona kuachia wimbo mpya unaitwa Salute, na amesema ni zawadi kwa mashabiki wote wanaopenda mziki mzuri. Yaani wewe kama unapenda mziki mzuri basi you go something kutoka kwa Alikiba. Hakuna kupumua, ngoma baada ya ngoma. Alikiba ameamua kutukomesha. Watu wanasema hivi, hao wanaoendelea kutafuta kiki, kutafuta headline kwenye mitandao ya kijamii waendelee. Alikiba ameamua back to back, sasa hivi anakuja. Challenge imeanza tena upya. Sasa hivi tutakuwa tuna watu watatu ndani ya track moja. Tutakuwa tunamzungumzia mfalme mwenyewe King ambaye ni Alikiba, lakini pia tutakuwa tunamzungumzia Diamond Platnumz Simba mwenyewe, halafu tutamalizia kwa Tembo mwenyewe ambaye ni Harmonize, alafu hao wasanii wadogo wadogo ambao wako kwenye industry kama design fulani hivi wanamezwa bwana, kwa sababu tutawapoteza sasa hivi kama huu moto utaendelea. Hizo ni takwimu tu za watu mbalimbali ambao wameona hizi back to back bandua bandika za Alikiba, wakachukua na mfano wa Diamond naye akiamua kuleta bandua bandika, alafu tumalizie na Harmonize naye akiamua kuleta bandua bandika. Basi hapa tutakuwa tunakutana na vitu vitatu vya moto, ambapo huku kunapelekea kwamba mziki wa kibongobongo kwa upande wa wasanii wa kiume sana sana hao ambao ni upcoming ambao wanafanya mziki pia huu wanaweza wakapotea kwenye industry ama kwenye game kabisa na wasisikike, kwa sababu wasanii ambao wameshika miles, wasanii ambao walitengeneza Bongo Flava, lakini pia wasanii ambao watu wengi wanawafuatilia sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye platform mbalimbali, watakuwa basi wameamua kufanya kazi kwa pamoja na watakuwa basi wanafanya basi mitandao ya kijamii inasimama kwa namna moja ama nyingine. Hapa nikimaanisha kwamba watu watakuwa wanamfuatilia huku Alikiba, huku Diamond, huku Harmonize. So ile attention ya kujua kwamba for example Ibra katoa ngoma itakuwa inachukua muda sana, labda Marioo kati ya ngoma itachukua muda, labda tu in case kwamba ikute kuna ngoma ambayo haijawa nzuri na haijawa the hit song, the smash song, ndio itapelekea haya yote. Lakini pia Mange Kimambi amesema, mama Kiba niache mimi leo watoto jamani, majirani wasijeita child service nikanyang'anywa watoto mimi, maana mama mtu nina kazi ya kukata viuno na kuposti insta siku nzima. Uwe sasa itakuwaje? Komesha vitoto vilianza kushika sharubu, show them who is king, show them who is real baba lao, hail to the king. Akaweka vimoji vya kutosha, akamnyoshea mikono juu, akasema sasa wale wa Uber za Marekani itakuwaje? Ukishusha saluti itabidi wafungue container la gari ya Ford, brandi nyingine ya Marekani, sababu wabongo hawaijui hiyo brandi, wadanganye tena ni gari ya matajiri, kumbe ni cheap kushinda za Wajapani. Mimi nimekusogezea hizo story. Stories zinazidi kuwa nyingi sana kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia watu wengi sana wanafuatilia mambo ambayo yanaendelea. Na moja tu kati ya kitu ambacho ukifahamu ni kwamba Alikiba ameamua kufanya kazi sasa hivi, na tumemisi mziki wake, tulikuwa tumeumiss, na ameamua kweli, maana alisema atakuja na back to back, yani atabandika, atabandua, na ndo safari hii ameamua kufanya. So tusubiri tuone nani ambaye sasa atabaki kwenye mstari kati ya Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni hashtag salute ya Alikiba pamoja na Rudeboy. Tusubiri mambo mengine mengi ambayo yanaweza katokea kwa mbele. Sisi kazi yetu ni kuangalia na kuchambua. By the way, is a good song. Ni mziki mzuri, amempigisha Rudeboy Kiswahili is good, na ameamua kabisa safari hii kufanya ngoma za kitofauti. Kumbe bana alikuwa anaweza, sio kwamba hawezi, alikuwa hajaamua, and this time ameamua kweli na tumeuona moto wake. Mimi ni Anita Anaeli. Bye bye.